Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo katika michezo na burudani, Ngosha TV katika habari za michezo na burudani hususani za klabu zetu za hapa nchini Tanzania. Leo tunaenda kuangaza jicho letu kuhusu usajili wa hawa wachezaji wa nje na ndani ambao wanasajiliwa katika vilabu mbalimbali vya hapa nchini Tanzania. Basi tukianza na taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma ni kutoka kule klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba Sports Club ilipokea maombi ya vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania juu ya uhamisho wa wachezaji wake kadhaa kwa kuzingatia maslahi mapya ya maombi ya uhamisho wa Clatous Chota Chama na Jose Luis Miquissone kuchezea vilabu vya nje ya Tanzania. Kwa hiyo sasa na muda mrefu ya klabu na wachezaji husika, klabu imekubaliana na maombi ya uhamisho wa Clatous Chota Chama, huyo tulikuwa tunamuita mwamba wa Lusaka, na Luis akiwemo na katika kuchezea vilabu vya nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa taarifa ya umma hapa inasema kwamba kupata kwao fursa nje ya Tanzania kumetokana na mafanikio ya klabu katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo yametokana na juhudi za pamoja za familia nzima ya Simba Sports Club. Kwa hiyo klabu inawashukuru Clatous Chota Chama na Luis kwa jinsi walivyoitumikia kwa bidii na juhudi kubwa, pia kwa jinsi walivyowapa burudani mashabiki. Kumbukumbu hiyo itabaki katika mioyo yetu daima. Kwa hiyo klabu ya Simba Sports Club inawapongeza kwa kupata fursa ya kuendeleza vipaji vyao na inawatakia mafanikio zaidi huko waendako. Daima Clatous na Luis wataendelea kuwa mioyoni mwa washabiki wa Simba na Simba Sports kwa ujumla. Kwa hiyo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Sports Club, ilikuwa ni Agosti tarehe 18 mwaka 2021. Hiyo ni taarifa kwa pia klabu ya Simba Sports Club imesema kwamba sikieni msibeze, hili ni jembe. Sikieni msibeze, hili ni jembe. Ndukani Nyoni ametoka klabu ya Strikers ya Malawi. Huyu jamani fundi, ana upiga mwingi akitokea pembeni, yani left winger. Huyu mabeki wa pale Malawi wameishukuru sana Simba kumbeba, maana anawapa homa kila msimu. Nani alimfahamu Chama? Chama alipokuwa Zambia alikuwa anakaa benchi na pia alikuwa haanzi mpaka alitaka kusitisha. Kwa hiyo hilo striker hilo ambalo limekuja hapa, Ndukani Nyoni ametoka klabu ya Striker ya Malawi. Hiyo ni pro kabisa nguli kutoka huko Malawi, nadhani anakuja hapo kuweza kuziba pengo la Chota Chama. Pia tuna taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hii taarifa ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania, soka ya Tanzania bara, Simba Sports Club wapo kwenye harakati za kufanikisha kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wao Meddie Kagere MK14 ili kujiunga na klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda. Kwa hiyo mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wapo kwenye harakati za kufanikisha kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wake Meddie Kagere MK14 ili kujiunga na klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda. Hiyo ni taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Pia klabu ya Simba Sports Club imemalizana na nyota kutoka klabu ya Tong ya Senegal, Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24, na taratibu zote za usajili zimefika pazuri na atajiunga na timu hiyo uko kambini Morocco. Kwa klabu ya Simba Sports Club imeanza na nyota kutoka klabu ya Tong ya uko nchini Senegal, Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24, na taratibu zote za usajili zimefika pazuri kabisa na anatarajiwa kujiunga na timu hiyo ya Simba Sports Club ikiwa uko kambini nchini Morocco. Pia kuna huyu bwana wanamuita Azim Dewji. Azim Dewji ameushauri uongozi wa shirikisho la soka nchini TFF kumuondoa haraka nchini kiungo Bernard Morrison, kwamba imrudishe kwao, akidai kuwa nyota huyo ni mtovu wa nidhamu na Tanzania hahitaji wachezaji wa aina hiyo. Azim Dewji amesema huu ni mwaka wa uchaguzi hapa Tanzania na hakuna haja ya kuziingiza nchi katika mizozo ya Simba na Yanga. Ameulaumu uongozi wa Simba kwa kufanya kosa la kujiingiza katika swala hilo. Kwa huyo Azim Dewji ametoa ni ushauri tu katika uongozi wa shirikisho la soka nchini TFF kumuondoa haraka nchini kiungo Bernard Morrison, mzee wa kuwakela. Kwa hiyo naam, katika michezo na burudani na yeye ameweza kutupia wazo lake hapo. Sasa hatuwezi kujua, maana waamuzi ni uongozi wa timu wakiwepo na mashabiki pia. Pia bila kusahau katika official, rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia ameweka wazi kuwa sasa wachezaji wa kigeni watakaosajiliwa na timu watakuwa 12, yani 12. Karia amesema timu itaruhusiwa kutumia kwenye kikosi chake wachezaji 8 tu wa kigeni kucheza kwenye mechi. Kwa hiyo Karia amesema timu itaruhusiwa kutumia wachezaji kikosi chake wachezaji au nje 8 tu wa kigeni kucheza kwenye mechi. Hiyo ni taarifa ya rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia. Ameweka wazi kuwa sasa wachezaji wa kigeni watakaosajiliwa na timu watakuwa 12. Pia tukiangalia klabu ya Al Ahly Benghazi imemuaga rasmi kiungo huyo mshambuliaji wake Sadio Kanouté, ambaye anaelekea kujiunga na mabingwa wa ligi kuu Tanzania, klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania imemnunua kiungo huyo mshambuliaji toka Al Ahly Benghazi kwa dola za Kimarekani 1,000 na 15,500, ambazo ni takriban milioni 350 kwa pesa za Kitanzania. Kwa hiyo kiungo huyo wa kimataifa wa Mali anayetumia mguu wake wa kulia tayari ameanza safari kuelekea Morocco na atatambulishwa rasmi muda wowote kuanzia hivi sasa baada ya kujiunga na kambi ya Simba Sports Club nchini Morocco. Kwa hiyo klabu ya Al Ahly Benghazi imemuaga rasmi kiungo mshambuliaji wa matata wake Sadio Kanouté ambaye anaelekea kujiunga na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Simba Sports Club huko nchini Morocco. Pia tukirudi katika ili sakata la huyu Bernard Morrison, mzee wa kuwakela, mzee wa kutambaa juu ya mpira, wakati siku ya Jumamosi ilitarajiwa kuwa mahakama ya kimataifa ya usuluhishi michezo kasi kutoa majibu ya kesi kati ya Yanga Sports Club na mchezaji Bernard Morrison raia wa Ghana. Kwa hiyo mkurugenzi wa sheria na mwanachama wa klabu hiyo Patrick Simon amezitaja gharama walizotumia hadi kesi hiyo inakamilika. Kwa hiyo Patrick alisema mchakato huo wa kesi ya kimkataba kati ya Morrison na Dar es Salaam Yanga African inaanza hadi inakamilika, wametumia shilingi milioni 98 ikiwa ni malipo ya ada mbalimbali huko CAS, yani kasi. Kwa hiyo akizungumzia na mchakato huo, Patrick alisema wao waliona kuna haja ya kuipigania haki yao huko kasi, na ndiyo maana walikuwa tayari kutumia gharama kubwa ili kuitafuta haki hiyo. Kwa hiyo Ili sakata, mkurugenzi mkuu wa sheria na mwanachama wa klabu hiyo Patrick Simon amezitaja gharama walizotumia hadi kesi hiyo inakamilika, ambayo kiasi hicho kimeshaweza kuwekwa mezani. Na wakati siku ya Jumamosi inatarajiwa kuwa mahakama ya kimataifa ya usuluhishi ya michezo CAS kutoa majibu ya kesi kati ya Dar es Salaam Young African na mchezaji Bon Bernard Morrison, mzee wa kuwakela, huyo ni raia wa Ghana. Pia tuna taarifa ya umma kutoka Tanzania Football Federation. Hiyo ni Tanzania Football Federation ambayo katika taarifa, kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepitisha maboresho ya benchi la ufundi la timu ya Taifa Stars. Mbali ya kocha mkuu Kim Poulsen, wengine wanaounda benchi hilo ni Shadrick Nsajigwa, huyo ni kocha msaidizi, nao na Ivo Mapunda, kocha wa makipa. Wengine ni Nadri Halubu, huyo ni manager, Dr. Lisiboni Kisongo, huyo ni daktari, Dr. Gilbert Kigadie, huyo ni daktari wa viungo. Pia ilieneza Nsanzanzeru, huyo ni mwalimu wa viungo, wakati watunza vifaa ni John Mashaka na Ali Ruvu. Kwa hiyo Taifa Stars inajiwinda kwa ajili ya mechi za mchujo za kombe la dunia seka hiyo Qatar mwaka 2021. Kwa Stars iko kundi moja na Benin, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yani DRC na Madagascar. Kwa hiyo taarifa kutoka Tanzania Federation, kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepitisha maboresho ya benchi la ufundi la timu ya Taifa Stars. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi dondoso katika tetesi za kimichezo za nje na ndani mwa Tanzania. Sisi kazi kuweza kuwajuzeni na kuweza kuwapa mfululizo wa yale matokeo, ni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, hususani upande wa michezo na burudani, taarifa za habari, ikiwepo asubuhi magazeti na mapema mubashara, unaweza kupata kurasa zote za magazeti, vichwa vya habari vya magazeti, kurasa za mbele na za nyuma, burudani zote, taarifa zote hizi za michezo na kiuchumi na biashara utazipata hapa hapa Ngosha TV. Basi nawatakieni siku njema, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.